Mheshimiwa Rais sasa anaelekea kwenye bamba ya maonyesho ili kuweza kuzindua rasmi jengo letu AI Resource Center. Leo hiyo anafungua bamba, makofi kwa Mheshimiwa Rais. Kisha sasa Mheshimiwa Rais ataingia ndani ya jengo ili kuweza kukagua rasmi ujenzi wa mjengo huu. Karibu Your Excellency.
Itaenda na nyuma. Itaenda na nyuma. Welcome. Welcome, Your Excellency, to the viewing area for semen, goat semen production. Thank you. With your permission, may I take you through the processes? Bucks are brought into the collection area from the back pens. In the collection area, they are cleaned and fitted with apron, and there is a teaser waiting besides. In the other part of the laboratory, we have an artificial vagina being prepared to make collection of semen using a teaser in that manner. The semen collected is then evaluated from what you can see from the eyes and under microscope for quality purposes. And that semen is usually very little, from 0.4 mLs to 1.5 ml. We dilute it a bit to increase the volume. Whatever has been diluted is supposed to be filled in the straws. The straw has to be identified. And then this machine fills and seals the straw with around 50 million spermatozoa. Then we are supposed to subject 50 million in one straw. We only need one, but nature puts it that we have to have a lot. Yes. So we are subjecting this semen to very cool temperatures. So the first level is to put it into a fridge at 4 degrees centigrade for 4 hours. Then we will lower the temperature serially up to negative 140 degrees. Usually there's a standard curve on the machine that the curve has to follow. Then we dip it in liquid nitrogen at negative 196 degrees centigrade. Now, in the process, some die. So before we release it into the market, we have to verify. We throw it back and see the cells moving. That is ready for our dispatch and to be taken to the Kenyan farmer. From Anglo-Nubian to Saanen to Alpine. Yeah, this is called Henry. He is an Anglo-Nubian. Can produce some milk, also produce some meat. Yes. And the lab is just across. Okay.
Hivi sasa Mheshimiwa Rais anaelekea kwenye zizi la wanyama wetu ili kuweza kuelezwa maelezo kuhusu process ya artificial insemination. Mheshimiwa Rais sasa akielekea kwenye zizi la wanyama ili kupata maelezo Jinsi process ya artificial insemination inavyoendelea.
No. Yes. Yeah. Hmm? Very fine, Your Excellency. Yeah, so here we have the semen collection area. So we normally collect the semen using an artificial vagina. So it simulates the natural situation. So we tease the bucks 2 to 3 times. Then we collect the sample, the semen that will be processed in the lab. So these are just a few bucks that we'll be able to show you here, but you will be able to see more bucks once you go into the buck house. Yes. So the semen sample will be processed in the lab once you've been taken through the buck tour. Yes. Karibu sana.
We now go to the buck house.
Yes. Yeah. Sawa. Okay. Okay. Okay.
Very good.
Okay. Welcome, Your Excellency. This is where we rear our bucks. The center has 45 bucks of five different breeds. We have the Alpine, five Alpine, Saanen, Toggenburg, Gala, and the Anglo-Nubian. These ones are the Alpines, known for the high milk production, and also the quality of the milk.
Milk production.
They'll do a butterfat of almost 4 to 5%. They are very nice for the hot areas, very adaptable. Then we have the Saanens. These ones are the Friesians of the dairy goats. They have a lot of milk.
Yes.
They'll go up sometimes up to 5.5 to 6.
Kilos.
Yes, kilos of milk. But the butterfat will be a little lower, but you'll get the quality of the milk. Yeah. Next is the Toggenburg, both ways. The Toggenburg is like the Jersey. You'll get the quality milk. And most farmers are using them for value addition, yogurts and cheeses.
Okay.
Yeah, so the Toggenburgs forms the majority of our flock. Then next to the Toggenburg, there's one unique one here called the Anglo-Nubian. It's a dual purpose. This one, you'll get both meat and milk. Fast growth rates. The milk is around 2 kg.
What is the violence about?
They are just two males. Well, yeah.
They want to fight. If you leave them outside, they will fight.
Yes. So for him, you'll get 2 kgs, but very good quality milk, butterfat of above 5%. And these are the Galas. The Galas are known for the asals. These are ni wakulima wenye wako huku kwa nchi kavu. They get you the beef, the meat, and you'll also get milk. So you'll get around 1.5 to 2 liters, but the quality of the milk is very nice. Thank you.
Very good. Very good. Kumane kabisa.
Aye.
Sasa Mheshimiwa Rais ataelekea kwenye maabara yetu. Na sasa Mheshimiwa Rais ataelekea kwenye laboratory yetu ili kuweza kupatana na Your Excellency sir.
Tumkaribishe sasa Mheshimiwa Rais kwa nafasi ya mazungumzo. Wanakwaya, wapi nyimbo tafadhali?
Basi Mheshimiwa Rais, naomba wale ambao wako mbali tafadhali.
Weka nyimbo, weka nyimbo, weka nyimbo.
Wendone monene, wendo kinyete nyarere.
Aya, watu wa Mwea hamjambo? Aya, Mwea hamjambo? Mwea hamjambo? Moriega. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie wale nione watu wa Mwea. Hey! Mimi kwanza nataka niwashukuru sana watu wa Mwea. Mimi nimefika hapa leo Kirinyaga kwa sababu ya mambo ya maendeleo ya sehemu hii ya Kirinyaga. Mimi nilikubaliana na nyinyi ya kwamba baada ya uchaguzi kazi ndio inaendelea. Si ni kweli? Mimi nilikuja hapa juzi, maneno ya County Aggregation and Industrial Park tumeweka pale milioni 500 inaendelea saa hizi. Mimi nilikuja hapa maneno ya Special Economic Zone. Mimi nataka mnisikize vizuri. Tuko na Special Economic Zone 5 peke yake Kenya. Kati ya hizo 5, moja iko hapa kwenu Sagana. Na pale nimeweka milioni 500 ya kwanza. Na sasa nimemwambia Waziri Alice Wahome akuje ajenge pale affordable housing. Ndio wale watu watakuja kufanya kazi pale kwa Special Economic Zone wapate mahali pazuri pa kuishi. Tunaelewana watu wa Mwea? Watu wa hapa Kirinyaga tunaelewana? Leo mimi nimefika hapa kwa sababu ya mambo ya matatu ya muhimu. Kwanza, kwa sababu ya mambo ya ufugaji. Muliniambia ya kwamba tupange mambo ya kilimo, hasa mambo ya ufugaji, ili mkulima apate minimum guaranteed return ya maziwa yake. Na tumesema sasa KCC na wale wengine wote wanalipa shilingi 50 kwa mkulima. Na mimi nataka niseme hivi, saa hizi tunachunguza tena, tunaona hiyo 50 bado mambo ya mkulima haijashughulikiwa sawa sawa. Na ndio sababu tumeongea na wizara, Waziri Kagwe na huyu PS wake Bwana Jonathan Mueke, wanapanga na wale wote wanahusika na mambo ya maziwa. Na kwa hiyo maneno ya maziwa hapa Kirinyaga tuko na bull station. Hii maneno ya genetics ya mbuzi inafanyika hapa Kirinyaga. This is the only station katika East and Central Africa ambayo imejengwa hapa Kirinyaga. Sikizeni ndugu zangu, tuko pamoja, tunaelewana? Mimi nimekuja hapa kwa sababu ya mambo ya kilimo, na nyinyi mnajua, muliniambia ya kwamba nyinyi ni wakulima wa kahawa, ni kweli ama si kweli? Na muliniambia hawa cartel wanasumbua wakulima wa mambo ya kahawa, na ndio nikakubaliana na nyinyi na nikaweka mtaratara, mpango, na nikatoa mwongozo ya kwamba tunaweka coffee reforms ambayo haitamruhusu mtu mmoja Kukalia wakulima wa kahawa. Ati mtu mmoja hawezi kuwa ndio mkulima, yeye ndio miller, yeye ako na leseni ya brokerage na yeye nako na leseni ya kwenda pale Coffee Exchange. Na ndio nikasema kila mtu apatiwe leseni moja moja. Kama wewe ni broker huwezi kuwa miller, kama wewe ni miller huwezi kuwa broker. Ndio tuhakikishe ya kwamba hakuna mtu mmoja anaweka cartel ya kuangaisha wakulima wa kahawa. Ni kweli ama si kweli? Mimi nataka niwaulize watu wa Kirinyaga. Miaka miwili iliyopita kahawa ilikuwa inalipwa shilingi 50, shilingi 60. Lakini mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu, average price ya kahawa Kenya imefika 100, hata sehemu ingine wamelipa 150. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na mimi nataka niwaambie, mwaka huu sasa tumesema tutawasaidia wakulima wa kahawa zaidi, mbali na kuwapatia ile mbolea ambayo inatoshana na kahawa. Na nimesema bei ya mbolea ya kahawa irudi chini pale 2500, na Cereals Board na Wizara ya Kilimo ihakikishe hakuna mkulima analipa zaidi ya 2500. Alafu vile vile tumesema kuanzia mwaka huu pia ile chemicals mnatumia kwa kilimo ya kahawa pia na hiyo serikali itawasaidia subsidy, ndio tupunguze bei, wakulima watumie madawa zaidi ili kahawa yetu iwe ya bei iwe ya hali ya juu, na tuongeze mapato ili wakulima waweze kupata pesa zaidi kwa kilimo ya kahawa. Mimi nawauliza nyinyi watu wa hapa Kirinyaga, mnanielewa? Si niliwaambia kuna wakora na matapeli kwa mambo ya kahawa ambao wanaenda pale wanaungana, wanatengeneza njama, wanaunda cartel. Lakini mimi nasimama hapa mbele yenu sasa kuambia cartel nimefukuza, nimeleta watu wa CMA ili wasimamie bei ya mambo ya kahawa. Na nimesema hivi, nyinyi wakulima mlikuwa mnauza kahawa yenu mnangojea miezi 6 ndio mlipwe. Ni kweli ama si kweli? Sasa tumekubaliana wale wa Coffee Exchange watakuwa wanalipa cooperative kwa siku 5. Na mimi natoa amri nikiwa hapa Kirinyaga ya kwamba watu wa cooperative pia na wao baada ya siku 5 walipe mkulima, so that mkulima akipeleka kahawa yake ikiuzwa anangojea siku 10, pesa inaingia kwa akaunti yake, anasonga na maisha yake. Hakuna maana ya kungojea kahawa tena malipo baada ya miezi 6. Watu wa Kirinyaga tunaelewana jameni? Neguo kana tiguo? Ya pili, muliniambia nisimamie maneno ya kilimo ya chai. Ni kweli ama si kweli? 2022 average price ya bei ya chai ilikuwa 44 shillings. This year bei ya kahawa, bei ya chai average ni 64 shillings Kenya mzima. Lakini kuna kampuni zingine ama cooperative zingine ama factories zingine zinalipa 70 shillings wakienda mbele. Mpango yangu ni kuhakikisha kupitia kwa subsidy ya fertilizer, kupitia kwa mambo ya value addition, kupitia kwa mambo ya kuondoa ushuru kwa mambo ya packaging ya mambo yetu ya processing ya chai, tunataka kuhakikisha kwamba kwa kilo moja kwa miaka 3, in 3 years we want every kilo that is made by farmers to pay 100 shillings from 64 shillings this year. Watu wa Kirinyaga tunaelewana jameni? Kirinyaga tunaelewana? Leo vile vile nimekuja hapa mambo ya stima. Nyinyi watu wa Kirinyaga mliniambia ya kwamba manyumba kuna bado manyumba nyingi haina stima. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Sasa nimekuja hapa na maneno na niko na mpango na niko na mtaratara. Si namna hiyo? Sasa watu wa hapa Kirinyaga tumewapatia milioni 500 kuunganisha watu 6,000 wapya kwa mambo ya huduma ya stima. Na nimemwambia PS wangu yuko hapa na waziri wake Opiyo Wandayi ya kwamba niko na mpango inie ya Africa Development Bank Stage 3. Hiyo mpango ya tatu nimesema watu wa hapa Kirinyaga, mbali na ile milioni 500 mko nayo, Muongezewe milioni ingine 400, ndio tusukume wale watu ambao hawana stima tuwapelekee stima makwao, ili tuondoe giza hapa hii Kirinyaga yenu, na hii Kirinyaga iwe na mwangaza, tufukuze giza ili shetani ahame. Jameni, ama mnasemaje watu wa Kirinyaga? Tumeelewana? Kirinyaga tumeelewana? Mimi naenda kuanzisha hapa Kagio, mimi naenda kuanzisha hiyo mradi saa hizi ya kuunganisha manyumba yenu kwa stima from today, na nimeambia waziri kabla ya Disemba mwaka huu hiyo nyumba 6,000 iwe imewekwa stima Kirinyaga County na imekamilika. Tumekubaliana Kirinyaga? Tumekubaliana Kirinyaga? Mimi nimekuja hapa maneno ya tatu. Nyinyi mliniambia kwamba mama mboga afanye kazi mahali kuna heshima. Mliniambia nijenge masoko, ni kweli ama si kweli? Leo mimi naenda kuanzisha soko hapa Kagio ya milioni 320 ili tuhakikishe ya kwamba wafanyabiashara wetu kina mama mboga na wale wengine wote, na hiyo soko ndani ya mwaka moja itakuwa imekamilika. Na sio soko ya Kagio peke yake tunajenga. Tunajenga soko ingine Kimbimbi, tunajenga soko ingine Kibingoti, tuna soko ingine hapa Kutus, tunajenga soko ingine kule Kirinyaga. Ni sawa ama si sawa bwana? Tumeelewana? Watu wa Kirinyaga tumeelewana? Munasema tuendelee na kazi ama tusiendelee? Tuendelee ama tuendelee? Nimekuja hapa maneno ya ine. Na ni maneno ya ine, ni maneno ya barabara. Si nyinyi mliniuliza maneno ya barabara? Mliniuliza maneno ya barabara. Sasa sikizeni watu wa hapa Kirinyaga. Last week on Friday, Friday iliyopita, nimetembea hivi na hivi na hivi, nimepata pesa. Sawa sawa. Last week on Friday nimetoa milioni 958 ya Kirinyaga ya ku unblock ile barabara zote ambazo zilikuwa zimekwama. Sasa niko na pesa ya kuzikwamua. Nyinyi mnanielewa? Mnanielewa watu wa Kirinyaga? Na mimi nitarudi hapa kufanya inspection ya barabara. Mimi nitakuwa na nyinyi hapa. Huyu mama anaitwa Mary Mainge. Huyu mama amenisumbua sana na barabara zenu. Ameniambia kuna daraja inaitwa daraja ya Muthigiti Karira Kioria. Hiyo daraja huyu mama amenisukuma sana. Sasa inabidi niende nijipange, nihakikishe kwamba hiyo daraja nimejenga. Si ndio? Lakini barabara zenu zingine nimeshatafuta pesa, nimeleta contractor na sasa itaendelea. Kwanza ile barabara mrefu ya PI pale kilomita 55, si ndio? Hiyo barabara ya kutoka PI kwenda Murinduko, kwenda Momboni, kwenda Kihumbuini, kwenda Ndindiruko, kwenda mpaka Kiandegwa. Hiyo barabara kwani nyinyi, wacha niwaulize. Sikizeni. Sikizeni. Si mnajua mimi nimekuwa hapa Kirinyaga siku mingi. Mimi nimetembea Kirinyaga hii nikiwa mbunge. Mimi nimetembea Kirinyaga hii nikiwa waziri wa nikiwa naibu waziri wa Mheshimiwa Moi. Mimi nimetembea hapa nikiwa waziri wa Mheshimiwa Kibaki. Mimi nimetembea Kirinyaga hii nikiwa naibu wa rais wa Uhuru Kenyatta. Kwani nyinyi mnafikiri mimi natembea hapa siwezi kufikiria majina ya pande hii ni gani? Hii miaka yote. Sikizeni bwana. Sawa sawa. Wacha nirudie hiyo barabara, si ndio? Hiyo barabara ya kutoka hapo PI kwenda Murinduko, kwenda Momboni, kwenda Kihumbuini, kwenda Ndindiruko, kwenda Marurumo, kwenda Kiandegwa. Hiyo barabara iko ama haiko? Na sikizeni, hiyo barabara lazima nijenge.
Kwa sababu najua imekuwa barabara imewasumbua miaka nyingi. And I made a commitment that I am going to build that road kwa sababu ya watu wa hapa Mwea na watu wa hapa Kirinyaga. Na sio hiyo barabara peke yake. Tuko na barabara nyingi na tumekubaliana na hawa waheshimiwa wabunge wenu na gavana wenu, na tumekubaliana ya kwamba kazi ndio itasonga mbele, fitina na chuki na ugomvi na ukabila itabaki nyuma. Ama mnasemaje watu wa hapa Kirinyaga? Neguo, mnasema tuendelee na kazi ama mnataka tuletewe fitina? Tuendelee na kazi? Mnasema tuendelee na kazi? Nipange hiyo ya kilimo, nipange hiyo ya kahawa na ya chai na ya maziwa na ya barabara na ya soko na ya affordable housing na ya stima. Kazi iendelee. Wale wanasema kazi iendelee, nione kwa mkono kazi iendelee. Jameni, watu wa hapa Kirinyaga, mimi nataka niwaeleze, mimi sio mtu nimekuja hapa jana. Urafiki yangu na watu wa Kirinyaga, urafiki yangu na watu wa Mlimani hapa haijaanza jana. Ni urafiki wa miaka nyingi, ni urafiki ambayo tumejenga kwa miradi na mipango ya maendeleo. Ni kweli ama si kweli? Na mimi siwezi kukubali ati mtu mmoja na fitina na ukabila na chuki akuja anitenganishe na watu wa Kirinyaga ama watu wa Mlima Kenya. Hiyo haiwezekani. Mimi nauliza nyinyi, hii serikali tumeunda, si mimi nimeunda hii serikali na kura zenu? Si nimeunda hii serikali na kura zenu? Kwani mnafikiri mimi ni wazimu nisahau ya kwamba niliunda hii serikali na kura zenu? Ama mimi ni mlevi? Ama mimi ni mgonjwa? I know what I am doing. Na mimi nataka niwaambie mambo ya Kirinyaga hii isipoenda vizuri, mimi ndio nitaulizwa, kwa sababu mlinipatia kura zenu, mkanipatia imani yenu, na lazima niwafanyie kazi. Tumekubaliana jameni? Neguo kama tiguo, tuendelee pamoja, tuendelee pamoja. Munasema nishikane na hawa viongozi wote, huyu gavana wetu nishikane na yeye twende mbele, huyu mama wetu hapa, Mama Mainge, nishikane na yeye twende mbele, na huyu Gitare twende mbele, na huyo jamaa wa Ndia twende mbele, sisi wote, na huyu muungwana wa Gichugu twende na yeye mbele. Hebu nione wala anasema sisi wote tuungane twende mbele. Basi mimi nimefurahi sana kufika hapa Kirinyaga, na mimi nitakuja hapa tena na tena na tena na tena, si ndio? Mpaka kazi yenu iwe chonjo na iwe imeenda laini, kwa sababu kazi yangu ni kuhakikisha kwamba yale yote tulikubaliana na nyinyi ni mambo ambayo lazima tuyatekeleze. Na mimi nataka niwashukuru watu wa Kirinyaga. Mimi nimeamua ya kwamba lazima tuondoe matatizo katika taifa letu la Kenya. Migawanyiko, chuki, ukabila haiwezi kusaidia taifa letu la Kenya. Sisi wote ni ndugu moja, wa taifa moja, wa jamii moja, jamii ya taifa letu la Kenya. Na mimi nawaomba kwa heshima watu wa hapa Kirinyaga, tuungane, tushirikiane. Umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. Tumekubaliana jameni? Wacha nichukue nafasi hii sasa nimkaribishe naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki awasalimie.
Ni nyinyi Neiwe mumekaribisha Rais William Ruto hapa Kirinyaga, eh? Mumekaribisha Rais William Ruto ya ukweli kabisa kabisa. Wacha nione kwa mkono wale wanakaribisha Rais William Ruto hapa. Wa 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 wa. Rais amefika hapa kwetu Kirinyaga, mambo ya maendeleo. Sitaki nirudie, ameshasema masoko inajengwa. Mambo ya AI ndio hii ameleta leo kucommission a complete project. Amesema vile vile mambo ya electricity na mambo yote ambayo ilikuwa kwa manifesto, part of the commitments have already been fulfilled. And whatever is remaining, the next 2.5 years, this government, under the leadership of William Ruto, is going to make sure we will fulfill every commitment that we made to the people of Kenya. Rais aendelee na kazi, asiendelee? Aendelee na kazi. Kitu ya pili na ya mwisho, kwa sababu ya masaa, Rais amesema angetaka kama kiongozi wetu wa nchi, sisi zote tuungane katika taifa letu, tuwe na taifa moja, kwa sababu hata kama hapa kwetu kuna watu ambao walizaliwa hapa lakini wanaishi nje ya eneo hii, wengine wako Lamu, wengine wako Kisumu na kila mahali. Ni lazima kwa hivyo tuweke amani na umoja wa nchi yetu. And Rais ameuliza idhini yenu aendelee kushikanisha nchi yetu ili tuwe pamoja. Ya mwisho, mimi mmejua nimekuwa waziri wa usalama wa taifa kwa miaka 2. Hiyo kazi nilijaribu vile niliweza kupambana na wale terrorist walikuwa wanaua watu wetu Mpeketoni na sehemu zingine za Lamu. Si mliniona huko mara mingi? Mliniona huko nikipigana na watu ya Al-Shabaab. I was there personally. Mimi nilienda huko in person, not once, not twice, not 5 times, not 10 times. I was there many times because I didn't want to leave the job of fighting the threats against our country to just our police officers. I had to lead from the front. Lakini baada ya hiyo miaka 2, hiyo kazi niling'ang'ana nayo. Sasa rais amenipatia kazi ingine ya kuwa msaidizi wake. Mimi nataka niwaulize watu ya Kirinyaga. Mumesikia ile ajenda rais ako nayo ni ajenda nzito. Na kwa sababu tunataka watu wetu ya Kirinyaga, hiyo mambo rais amesema yote tunataka ifanyike. Ni lazima kuwe na mtu wa kumsaidia, mtu wa kumkumbusha, mtu ya kutuma kwa mawaziri, kwa PSS wake, ili kuhakikisha ile mambo rais amesema hapa imetekelezwa. Na huyo mtu sio mwingine, ni deputy president. Nema kanatema. Kweli si kweli? So kazi yangu, kwa sababu watu wengi hawaelewi, wanafikiri kazi ya naibu ya rais ni mambo ya kupinga rais na kupigana naye na kushindana naye. That is not the job description. The job description of a deputy president is to support, to defend, to help the president of the Republic of Kenya. Kweli si kweli? Ama watu ya Kirinyaga, kwa sababu nyinyi ni wa majirani yangu, mnataka nianze mashindano na rais? Nianze mashindano na rais? Ati nikinyonyesha hata mimi ni mkubwa? There is only one president na mimi ni msaidizi wake, and I am comfortable in that role. Wacha hata niseme hii nikimalizia. Nimeona kuna watu wameanza ati kuongea mambo ya kejeli, ati wananiita ati Mr. Yes Man. Si umesikia hiyo? Si umesikia watu wa madharau wakiniita Mr. Yes Man? Huyu William Ruto, huyu rais wetu, kwa miaka 10 alikuwa Mr. Yes Man wa Uhuru Kenyatta. Si namna hiyo? Si namna hiyo? Kwa hivyo mimi sio mjinga, najua vile nafanya. Ni lazima ukuwe mtiifu kwa rais ndio kazi ya wananchi ikuwe rahisi. Ni namna hiyo? Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Niendelee kutetea rais? Niendelee kutetea rais? Nitetee rais? Nimsaidie? Nishughulikie mambo ya maendeleo? Niende nisanye ma PS na cabinet secretaries tusaidie rais mambo ya barabara, mambo ya stima, mambo ya kahawa, mambo ya majani chai. Wangapi wanasema nisaidie Rais William Ruto? Kwa sababu ya masaa, wacha sasa nimuite gavana wa kaunti ya Kirinyaga, Minji Minji, my sister Anne Mumbi Waiguru. Wapi makofi ya Anne Waiguru?
Wa Munyoro nĩ mwathire mũrĩ o gũkũ.
Inyuĩ andũ a Kirinyaga mũtiendaga itherũ. Gĩtiguo? Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Your Excellency, mimi unajua kawaida yangu siongei sana, lakini mimi nataka kukushukuru sana tena sana tena sana kwa sababu ya maendeleo ambayo umetuletea sisi kama watu wa Kirinyaga. Leo tuko hapa kwa sababu ya hapa tunapaita sisi huku nyumbani tunasemanga Ahiti Ndomba. Hii Ahiti Ndomba imetusaidia sana hata sisi watu wa Kirinyaga. Mbegu hata ile sisi tunapea ng'ombe zetu tunakuja kuchukua hapa. Kwa hivyo sio tu za mbuzi, pia za ng'ombe. Hizo ng'ombe zetu, Your Excellency, nikichaguliwa zilikuwa na maziwa 2.5 liters per day. Kulingana na hii kazi ambayo inaendelea huku Ahiti Ndomba na kushirikiana na kule Nairobi na kazi ya serikali yako, tumepata mbegu, tumepatia every household. Na sasa ng'ombe zetu zimefikisha maziwa lita 5 kwenda lita 7.5. Haunega. Tuthie na mbere ũguo. Na sasa tumeanza miradi ingine, Your Excellency. Pia tumeanza kufunza wakulima wetu maneno ya kukuza mbuzi za maziwa, kwa sababu tusikakue tumekaa tu pande moja, si ndio? Na nikushukuru kwa sababu ya kukubali kujenga hii mradi hapa Kirinyaga, huku Ahiti Ndomba, na ina serve sio tu Kenya mzima but hata East African region. Asante sana Rais. Mimi nataka tu kukuomba kitu moja kwa sababu ya hapa. Your Excellency, hii barabara ukitoka hivi kama tunaenda Kagio utaona lami kutoka pale Kibugi imeishia hapo. Ukiongeza hiyo lami kutoka hapo Kibugi ikuje mpaka hapa, iende mpaka ile njia ya kwenda Meru, sisi tutashukuru. Kanate andũ aitũ, tuwekewe hiyo lami. Mimi ni kushukuru Rais. Hapa Kimbimbi umetuongezea soko. Mimi kwa serikali ya county tumejenga soko 18 na pesa za county. Wera ni oraria kana doraria? Ni oraria kana doraria? Tanyonia inajara kama wera unafanya kazi. Unaona wanasema kazi inafanyika. Lakini Mheshimiwa Rais ameniongezea soko zingine 7. Kuna hapa kwenu Nyangate soko ya Kutus tunaipandisha pia iwe ya gorofa. Na asante sana Mheshimiwa Rais. Pia Kimbimbi kuna soko. Pia kule tunaenda sasa Kagio kuna soko, kuna soko Kibingoti, kuna ile ya Mukarara. Na pia tuna zingine ambazo tumeongezewa. Tunaweza sema sisi kama watu wa Kirinyaga ati tutatoka kwa serikali tuende upande wa upinzani. Ate mume thirikari ne muthie opposition. Bara ici tũgerutĩte kũ? Thoko icio nĩ mũkĩrĩ nacio? Nĩ mũgwĩtĩkĩra atĩ tũthiĩ opposition? Rekei ndĩmwĩre andũ aitũ, tugaga ona mũndũ mũũgĩ ndarĩ mũhere wa andũ ĩ, ndarĩ mũhere wa ũhoro. Mũndũ wĩna maitho nĩ areka atĩa? Na wĩna matũ nĩ areka atĩa? Nĩ araigua. Yani mtu ambaye anaelewa. Angalia dunia jamani. Mimi tulikuwa tunangojea hii safari ya Mount Kenya, na mimi nilikuwa nimeambia rais, wacha nikwambie, Mount Kenya lazima lazima utembee, kwa sababu usipokuja watu wengine wanadhani ya kwamba hauna ground. Mimi nakwambia tulifungulia tu Facebook hivi, tukasema ai, huko ni Laikipia, tukasema wacha tuone Nyeri kutaenda vipi. Nikaambia watu wangu, hebu angalieni runinga, msiniangushe na omothe mutinagoithia andũ aitũ, si ndio? Mimi nataka kusema nawashukuru sana, tuendelee kushirikiana na rais, tushirikiane na serikali kubwa, tulete maendeleo na maneno ya uchaguzi ya 2027. Ye mwenyewe amesema tutaangalia kazi yenye amefanya. Kama itakuwa wera warie, tunajua atakuwa na express, si ndio? Si ndio?
Mumekubaliana? Wangapi wanasema tuendelee kushirikiana na rais? Onyesheni kwa mkono. Haya, asanteni sana. Mungu awabariki.
Asante sana. Sasa asante. Wapi nduru ya minji minji? Ngoja kidogo. Wait, ngoja kidogo. Ngoja, Mheshimiwa, you are next. Before you come, allow me, Your Excellency, let me introduce the ministers and PSs. They are not talking. Ndio tumalize haraka tafadhali. Huyu mama anaitwa Mercy Wanjau, Secretary to the Cabinet. Ni msichana wetu kutoka hapa. Huyu ni waziri wa utalii na mambo ya wanyamapori, anaitwa Rebecca Miano. Asanteni sana. Thank you very much. Huyu kijana ni engineer, anaitwa Engineer Muga Eric Muga, Minister for Water and Irrigation. Mnajua huyu ala, huyu eta wata, huyu eta wata, eta wata, huyu anaitwa nani? Ah, very good. PS who? Muso. Sisi hatujui hii, tunajua Mary Muthoni. Asante sana. Huyu msichana wetu PS Ann Wang'ombe anatoka tu hapa Nyeri na ni PS wa Gender and Affirmative Action. Makofi. PS for Correctional Services Salome Muhia, aumete oha Kiambu. Thank you. PS for Livestock Jonathan Mweke. Thank you, PS. Waziri wa huyo ni PS wa usalama wa taifa Raymond Omolo, PS. Huyu anaitwa Muthongo. Huyu mnamjua? Eta wata. Anaitwa aje? Eta wata. Muthongo wa anaitwa Muthongo wa Ruiru. Isaac Mwaura, government spokesman. Huyu anaitwa nani? Huyu eta wata. Huyu ni Kabogo, waziri wa ICT. Kwa sababu ya muda, sema dakika moja waziri, please. 1 minute.
Mheshimiwa Rais, hao watu wako hapa ni wajanja ajabu. Wanajua mahali ya baridi na mahali iko joto. Na mahali iko joto ni wapi? Ni wapi? Ni Mheshimiwa William Ruto.
Yeah.
Rekai ndĩmwĩre andũ aitũ. Wacha niseme Latin kidogo. Rekai ndĩmwĩre andũ aitũ. Ndĩna ndagĩtarĩ harĩa aranjĩra andũ arĩa me Mathare rĩ nĩ kũrwara agũrũki me gũkũ nja. Rekai ndĩmwĩre, mimi nimetembea na Mheshimiwa Rais kutoka Laikipia, Nyeri na leo Meru, na kila mahali ameenda ameongeza pesa ya miradi, na katika kila kaunti, tuseme Laikipia aliweka ikafika karibu milioni 800. Moja, mtu mmoja peke yake jameni, nĩ ta mũndũ ũtaigua mũtwe wega agathiĩ akoiga agũthwo bilioni cigana, na ukigawa bilioni 10 na kaunti 6 ya Mlima Kenya, kila kaunti itapata 1.66 billion jameni. Mũndũ ũcio na mũtwe mwega mũcoka mwehere harĩa kahiũ karĩ, ũyũ tiwe wĩna kahiũ, tiwe wĩna nyama. Haya, ndaiga harambee, uga Ruto harambee, harambee. Mwathani amwĩke wega.
Thank you. Sasa ngoja tu kidogo, you speak. Let me introduce the members of parliament. Then on behalf of MPs, the local MP will talk. Tafadhali. 1 minute, 1 minute. Haraka haraka, please.
Kwa miradi mingi umetuletea. Sababu nimepewa dakika moja, na wewe Profesa Kindiki ukumbuke Moi alikuwa mtu wa yes wa Kenyatta akakuwa kitu, si ndio? Aya, naye Kibaki akakuwa mtu wa yes wa Nyayo, si ndio? Akakuwa kitu. Na huyu rais wetu si alikuwa mtu wa yes wa Uhuru akakuwa kitu. Hata wewe utakuwa kitu kwa jina la Yesu.
Tuko Gichugu wa Gichugu. Haraka haraka mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu ya muda nikukaribishe hapa Kirinyaga, na kwa sababu watu wa Gichugu wamekuja hapa wengi, lakini hawajakuja wote. Mheshimiwa Rais, wametuma jambo moja. Wamesema Gichugu tuko na maendeleo mengi sana, lakini muda kwa sababu hakuruhusu, wanakuomba ile barabara ya Mushibi wa Gichugu ukuje utufungulie. Ukuje utufungulie TVET, na tunashukuru sana kwa sababu kwa usaidizi wako TVET ya Gichugu iliisha, na maji ambayo inatoka huko Murateri ya milioni 200. Tafadhali, project ya housing ya Gichugu iko karibu kuisha na project nyingi za Gichugu. Tunakuomba, tumekukaribisha Gichugu, ukikuja anytime we are ready kukupokea, na sisi ni watu wa maendeleo. Asante sana.
Thank you. Huyu anaitwa Mheshimiwa Eric Wamumbi wa Mathira, mpigeni makofi. Huyu anaitwa Mheshimiwa Mpuru Aburi wa Tigania East. Asante. Huyu ni kiongozi wa wengi katika bunge la taifa. You want to say something?
Andũ a Kĩrĩnyaga mũrĩega? Inyuĩ nĩ mwaugire mũtigũthogorwo mbia, mbeca ihũthĩrwo kũrehe maendeleo. William Ruto na Kithure Kindiki.
Joseph Wainaina, nominated member of parliament. Anatoka kule Eldoret.
Mwageithĩka andũ aitũ, mũrĩega? Ndũmĩtwo nĩ andũ a rũgũrũ ndĩmũgeithie, nĩ mwageithĩka? Mũgĩkũyũ umĩte kũrĩa rũgũrũ rwa ngari akahe wĩra wa kũrũgamĩrĩra thĩinĩ wa Rift Valley. Andũ acio maranjĩrire ndĩmũgeithie, nĩ mwageithĩka? Ngai witũ amũrathime.
Haya, wacha tusikie mbunge huyu anaitwa John Paul Mwirigi, mbunge wa Igembe South kule Meru. Wapi makofi? Sasa wacha tusikie huyu mama wa Iboma, Mheshimiwa Mary Mungu.
Kirinyaga hai. Ngai nĩ mwega. God is good and all the time. Nĩ tũkũnyitĩrĩra thirikari ĩno ya William Samoei Ruto na Mheshimiwa Kithure Kindiki. Okorwo nĩ tũkũnyitĩrĩra thirikari nyoniai na njara. Asanteni sana. Asante sana Mheshimiwa Rais. Lakini iko barabara moja ya kutoka Kimbimbi kwenda Kajiji kwenda PIA. Hiyo umesahau, lakini najua hata hiyo utatengeneza. Ulikuwa unajaribu kufikiria inaitwa aje. Mheshimiwa Rais, nataka nikushukuru sana. Umesupport this constituency very much with electrification na hii center, lakini nataka nikuulize, hii center tuongezee another one line ndio tuwe na liquid hydrogen, tuwe tuna transport our cement for goats to northeastern bora, bila kuharibika, na tuwe tuna export. This is the only center East and Central Africa, second to the one in South Africa. So if you support us with another one line at a cost of 300 million, we will be able to export goat semen from here to the neighboring countries. Mheshimiwa Rais, nataka nikukumbushe watu wa huku chini kwangu Mwea, sana sana Gurubani, tunakugojea sana huko. Gurubani wanakugojea. Iko barabara hapo, iko bridge inaitwa ya Karira. Hiyo bridge is very very dangerous, na hata watu wanauliwa hapo kwa hiyo bridge. Tafadhali kuja tutengeneze hiyo bridge. Tunako na project hapa ya Kemri. Kemri ni kama imekwama, lakini hii mwaka Mheshimiwa Rais tumeweka, mimi nakuanga kwa kamati ya afya, tumeweka a few millions, lakini ukituboost na milioni zingine kama elfu milioni zingine 300 tutamalizia the first phase. Hiyo Kemri imekwama kwa miaka mingi, na najua kwa sababu ya Mungu na wewe, na najua wewe unapenda Mungu, hiyo Kemri project utamaliza. Mheshimiwa Rais, watu wa Mwea wamenituma kwako. Mchele yetu iko kwa mastores.
Hiyo mchele ununue yote before you import any rice in this country. Please buy our rice so that we can go back to the farms and grow more rice. Mheshimiwa Rais, iko administration block ingine ya Mwea East. Hiyo imekwama na ilikwama kitambo sana. Hiyo ukitupatia tu 30 million tutamaliza. Mheshimiwa Rais, najua unapenda Mwea. Wameniambia nikualike kwa sababu tuko na maneno mingi mingi sana sana sana, kama the on farm roads za Mwea. Wakulima wangu wa Mwea hawawezi wakatransport mchele kutoka kwa shamba juu ya barabara. Ukitupatia one 2.3 billion, hizo mabarabara zote tutatengeneza. Mnataka rais akuje Ngurubani? Watu wa Ngurubani mko hapa, mtashikilia rais. Mheshimiwa Rais, nataka niku promise watu wa Mwea, watu wa Kirinyaga, sisi ni watu wa amani. Hatutaki kutembea safari isiyo na mwelekeo, na hakuna siku hawa watu wangu wote watafuata mtu hana plan. Mtamfuata ama mtamfuata? Mtashikilia rais na deputy wake ama mtaenda wa Munyoro? Mtaenda wa Munyoro ama? Hakuna siku tutaenda wa Munyoro. Mnapenda deputy president? Mnampenda? Mnataka kuja Mwea? Kwa hiyo machache, Mheshimiwa Rais, tunakugojea Mwea ya chini. Asanteni sana.
Huyu ni chair wa Kenya Seed. Huyu anaitwa Mugo, chair wa Dairy Board of Kenya, anatoka Mbeere South. Huyu anaitwa Kariuki, daktari. Huyu ndiye chairperson NSSF. Thank you very much. Welcome, Mr. President.
Niko bado na mkutano mwingine kule Kagio. Hiyo soko ya Kagio lazima tuianzishe leo kwa sababu watu wa Ndia na watu wenu wa hapa Mwea wanangojea na hiyo soko. Mimi nataka nimwambie mjumbe wenu huyu Mary Mainge amesema nikuje Ngurubani, si namna hiyo? Na ameniambia ninunue mchele yenu. Mimi namwambia watu wa waziri wa kilimo apangane, na nitamtuma akuje pale aangalie mchele yenu na apange vile hiyo mchele itanunuliwa, msiende hasara kama wakulima wa Mwea, kwa sababu tuliwapatia maji, mtusaidie kuzalisha chakula na mmefanya kazi mzuri. Ni kazi yetu kuwashikilia mkono. Tumekubaliana jameni? Asanteni sana watu wa Mwea, asanteni sana watu wa Kirinyaga. Mwathani amurathime na Mungu awabariki sana, na ninawapenda. Thank you very much and God bless you. Thank you very much. Asante sana. Thank you.